Mimi huwa naamini uhalisia. Ndio maana nimejaribu kukufanyia tathmini ya mechi ya Simba dhidi ya Constantine. Nikakwambia Simba amefungwa, lakini kwa namna alivyocheza ni tofauti na timu nyingine. Amefungwa lakini amepambana. Hiyo ndio uhalisia. Siwezi nikaja kusema kwamba kifo ni kifo. Tunajua kwamba kifo ni kifo, lakini vifo vinatofautiana. Lakini nataka niseme tupo kwenye haya makundi. Kwenye kundi la CAF Champions League, Al Hilal, MC Alger, TP Mazembe na Yanga. Mimi kimtazamo wangu nimesema kwenye hili kundi anaokwenda ni nani? Al Hilal na MC Alger. Huku kwa Simba nikasema timu yao kuna nani? Kuna Constantino, si ndio? Alafu kuna nani? Kuna Bravo. Alafu kuna timu nyingine ile ya Kiarabu sio inatoka Tunisia. Alafu kuna Simba. Mimi nikasema kwa maoni yangu wanaokwenda ni hawa wawili wa juu. Kutokana sisi sera zetu wa Tanzania tunasema mpaka tucheze nyumbani ndo tunafanyaje? Tunashinda. Si ndio? Lakini unaona kwenye mtaji huko kwa Yanga amecheza nyumbani amefanyaje? Amepoteza. Lakini pia ukipiga hesabu vizuri unamwona Al Hilal ana pointi ngapi? 6. Unamwona MC Alger ana pointi ngapi? 4. Na kwenye kundi wastani wa kwenda hatua robo finali unatakiwa una alama 9, 10 na 12 kuendelea. Ina maana tuulizane mimi na wewe, Al Hilal atakosa alama 6 kwenye michezo minne? Tuulizane mimi na wewe, MC Alger atakosa alama 4 au alama 5 kwenye mechi hizi 4 zilizobaki? Jibu ni hapana. Sawa? Mimi niseme Watanzania tunazipenda timu zetu, tunatamani ziende kwa hatua robo finali, lakini to be honest, tupo kwenye kipindi kigumu kwenye haya makundi.
Kule Kigoma.
Kuna uwezekano wote wasiende. Sawa? Hey, kwa mtazamo wangu mimi kuna uwezekano wote wasiende. Najua Watanzania wanaumia. Najua Watanzania ukiwaambia kwenye uhalisia kwao ni mwarobaini. Lakini kimtazamo wangu naona hizi timu hazina nafasi za kwenda robo finali.
Dosa anakuambia kwa mtazamo wake hizi timu mbili hazioni kuzipa nafasi ya kuenda hatua robo fainali. Mimi Dosa nataka tumalize hivi. Lakini title yangu ya leo, Dosa wachana makavu Yanga. Ni ngumu kuingia robo fainali.
Mbona umesema Yanga?
Sasa wewe si mwananchi?
Mimi nimesema timu zote mbili.
Ukishaweka uwili maana yake ushaingilia majukumu ya timu nyingine. Hayo mambo atakuwa aseme Kisugu.
Sikiliza. Kwa nini Kisugu?
Kwa sababu yeye ndio aisemee timu yake, wewe isemee yako.
Mimi nimesema timu zote mbili.
Sasa mimi nadili na Yanga. Dosa, Yanga haiwezi kuvuka.
Mimi nimesema Yanga na Simba hawana nafasi ya kwenda hatua ya robo finali.
Sasa hapo nikimhoji kaka yako.
Wewe unakataa unakubali. Unakataa unakubali.
Mimi na bao maneno yenu nyinyi waongeaji.
Wewe unataka kwenda kumuuliza nani?
Mimi naweza nikasema kwamba kuna muda bado inawezekana Yanga na Simba wakavuka kwa sababu bado kuna michezo.
Nimesema kuna uwezekano Yanga na Simba siende robo finali. Sikusema kwamba Yanga na Simba waendi robo finali. Bato, mimi ni mtu wa pwani, najua Kiswahili bwana.
Sasa hapo Kisugu ndo anaweza akaiweka sawa akasema kwamba Simba haiwezi kwenda robo finali, lakini wewe Yanga iendi robo finali.
Huyo unamzungumzia huyo ni mtu wa Simba. Huyo azungumzi mpira ila anaizungumzia Simba. Lakini ukienda ukafanya tathmini ya mchezo wa jana kwenye kundi lao unaonyesha Simba anashika nafasi ngapi?
Ya pili. Ya pili.
Wewe unaona unazungumza kitu ambacho ukijui.
Ya pili.
Simba anashika nafasi ya tatu.
Simba anashika nafasi ya pili.
Ana pointi 3.
Na
Nisikilize basi Bato. Simba anashika nafasi ya tatu. Ana pointi 3.
Tunakuja kwenye magoli. Ndio.
Ameruhusu goli 2. Bravo ameshinda goli 3.
Goli 3-2. 3-2 inabakia goli ngapi?
Simba ameruhusu goli 2. Bato.
Sikiliza. Sikiliza. Sio kwa majina. Sikiliza, mimi najua vizuri sheria za football.
Haya, twende.
Bravo kashinda tatu ngapi? 3-2. Set. Aggregate pale ukitoa inabakisha 1-0. Ndio kashinda. Ukitoa yale mawili pale.
Sawa.
1-0. Simba kashinda mchezo wa kwanza goli ngapi? 1-0. Seti.
Sawa.
Kule ngapi?
Simba karuhusu mabao mawili.
Hapo inasomeka goli moja. Kwa Bravo inasomeka goli moja.
Sawa.
Kwa hiyo Simba anakaa nafasi ya pili kwa sababu ya nini?
Yaani wewe kile utakachozungumza mimi nitakukubalia. Lakini kwenye mtazamo ambao jana umeonyeshwa Simba anashika nafasi ya tatu.
Wewe mtazamo umeona wapi Dosa?
Msimamo, sio mtazamo, msimamo. Wewe unaangalia mpira kwa kitu gani? Kwenye msimamo Simba anashika nafasi ya ngapi? Ya tatu. Kwenye msimamo Yanga anashika nafasi ya ngapi? Ya mwisho. Haya, tunaulizana Kundi lina timu ngapi? 4. Zinatakiwa kwenda timu ngapi?
Timu mbili.
Jibu, timu ngapi? Haya. Wangapi na wangapi wanatakiwa kwenda?
Wa kwanza na wa pili.
Twende tupige sasa ndo tutoe hapa kabla ya mechi kumalizika. Wa kwanza kwenye kundi la Yanga ni nani?
Wa kwanza kwa kundi la Yanga Al Hilal.
Al Hilal. Wa pili?
Wa pili Alger.
MC Alger ana pointi 4. Nani hapa anakwenda? Hao wawili tayari.
Mazembe ana nafasi lakini.
Ana pointi 1 na nafasi gani?
Lakini mpige Yanga kesho kutwa.
Wewe ndio umesema.
Bado shukrani kaka.
Asante sana.